Baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kutokea kwa kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Ayo TV na Millardayo.com ikaingia mtaani kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania, pengine wanatoa maoni gani hususan katika kipindi hiki cha maombolezo wa msiba wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naitwa nani, ni mkazi wa wapi na unajihusisha na vitu gani?
Mimi naitwa Esther Mhina, ni mkazi wa Tegeta, ila anafanya kazi Mwenge, ni designer kwenye kampuni ya BTM House of Fashion. Tunashughulika na ushonaji. Yeah.
Tupo katika maombolezo ya msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pengine kuna jambo gani ambalo unalikumbuka kutoka kwake ukiwa kama mfanyabiashara, lakini pia upo katika upande wa mambo ya ushonaji?
Nakumbuka kauli yake ambayo anasema hapa kazi tu. Ni kauli ambayo ilikuwa inatufanya tunatafuta kazi kwa bidii. Hatukubali kukaa bila kazi kwa sababu ukikaa bila kazi huwezi kupata hela. Yale masuala ya rushwa ni hela ambazo zilikuwa zinazagaa zagaa hazina mipangilio, sasa hivi ameziwekea mikakati. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anapata kitu kirahisi. Ni lazima ufanye kazi ili uwe na mafanikio.
Na kijiti sasa kimemdondokea aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, ambaye kwa sasa ni rais rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wito gani unatoa kwa Watanzania, Afrika, dunia kwa ujumla? Pole kwa msiba kwako, lakini na sisi pia tunajipa pole.
Nashukuru kwa pole. Ni msiba huu ni wa kwetu wote, wa Tanzania wote, ni pigo kubwa kwa Watanzania wote. Kwa hiyo kwa kipindi hichi cha wakati huu wa msiba wa Tanzania tuko katika hali ngumu sana ya majonzi. Kwa hiyo kwa jambo hili nadhani hili ni pengo sana kwa Watanzania. Hatuna jinsi, kwa sababu Mungu ndo amepanga, basi tulipokee. Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbele yake nyuma yetu, safari hii yote ni ya kwetu.
Lakini
Tutakumbuka mengi aliyofanya.
naam, tupo katika maombolezo, bado hatujamzika aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini makamu wa rais ameapishwa sasa kwa rais rasmi wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Pengine wito gani unatoa sasa kwa jamii juu ya uapisho wa Mama Samia pamoja na kuyaenzi yale ambayo Dr. John Magufuli ameacha?
Mimi nasema Mama Samia ni mtu ambaye amekaa na kiongozi shupavu. Nadhani tumepata mtu sahihi na atafanya mazuri mengi na ataenzi yale aliyofanya aliyoyaacha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nadhani tusiwe na wasiwasi wa Tanzania. Ataenzi vizuri na tutapambana vizuri. Watanzania tuna sifa moja tu ya uvumilivu na subira. Kwa hiyo tuna subira, nadhani hakuna kitachoharibika. Mama Samia atafanya kazi vizuri, ni mwanamama jasiri ambaye ameshafanya kazi nyingi, ashawahi kuwa naibu spika wa bunge la katiba. Nadhani huku kote tusio na wasiwasi wa Tanzania. Ni mtu mjasiri tu, mwanamama jasiri na atafanya kazi vizuri. Wala tusio na wasiwasi, tumepata kiongozi shupavu.
Naam, mama habari?
Salama tu za kwako.
Pole kwa msiba, pole kwetu sote, kwa taifa la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.
Nashukuru sana kaka yangu.
Pengine msiba umetokea wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa upande wako ukiwa kama mfanyabiashara katika maeneo haya, ni vipi unaweza kumkumbuka kwa yale ambayo ameyafanya?
Kwa kweli rais alikuwa anatutetea sana sisi wamama wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa kweli tutamkumbuka, alikuwa anatupambania sana sana. Imetuumiza, imeniumiza kwa namna ambayo siwezi kuzungumza mtu akanielewa. Ila tunamuombea Mungu ampumzishe mahali pema peponi.
Na pengine unatoa wito gani baada ya uapisho wa makamu wa rais Mama Samia kuwa rais sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unatoa wito gani kwa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla?
Mi naomba tumsapoti mama na tunajua kabisa kwamba ataweza, Mungu atamuongoza. Ni mama jasiri, mama shupavu. Tunaamini atatuvusha kwa sababu Rais Magufuli alishamsaidia, ameshamtengeneza kwa namna ambavyo alitaka Tanzania iwe. Kwa hiyo naamini atatuvusha kwenye hili. Tutaenda sawa tu, tumuombee kwa Mungu aweze kuongoza nchi yetu vizuri.
Unaitwa nani na mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Beatrice Mosha, mkazi wa Tegeta. Nafanya biashara zangu ndogo ndogo Mwenge, ni mshonaji na shona.
Sawa, yes.
Naam, Manka, taifa la Tanzania tupo katika maombolezo baada ya kutokea kwa kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo pia wakati huo huo makamu wa rais ameapishwa kuwa rais Mama Samia Hassan Suluhu. Kwako wewe ukiwa kama msanii lakini pia mtu ambaye unajihusisha na mambo ya kidini kwa upande wa Kikristo, Watanzania, dunia kwa ujumla wanafuatilia jambo hili, pengine kuna kipi cha kutueleza?
Kwanza kabisa niwape pole wa Tanzania wote, baba zangu, mama, kaka zangu, wadogo zangu wote. Nahisi msiba ni mzito sana, ni msiba wa kwetu sisi sote, umemgusa kila Mtanzania au kila mwananchi wa Tanzania. Lakini pia tunaona hata viongozi wa nchi za jirani pia huu msiba umekuwa ni wa kwao, umewagusa sana. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii tu kuwapa pole sana sana, zaidi pia kumpa pole Mama Janet, mke wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa kweli ni kitu ambacho ni kigumu kuamini, au mimi mwenyewe napata wakati mgumu sana wa kutafakari, kumbe kifo kipo na kinauma namna hii, na haujui saa wala muda. Lakini ibakie tu sisi kama Wakristo ambao tuna hofu ya Mungu ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kumwambia tu asante hata kwa ule muda aliomwacha mheshimiwa mpaka kwa kipindi hiki, yale yote aliyofanya, na hisi ilikuwa Mungu ameona sasa tayari ameshatimiza akiwa hapa duniani. Kwa hiyo sisi tu ni waasi tu wa Tanzania, tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Kwa majina naitwa Hamisi Masudi, ni mkurugenzi mkuu wa hichi kituo cha Everlasting Legal Foundation ambayo tunajishughulisha na utoaji wa misaada ya kisheria kwa jamii. Sisi kama taasisi, awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepokea kwa masikitiko na huzuni kubwa sana ndani ya mioyo yetu baada ya kusikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameiaga dunia, amerejea kwa muumba wake, na maandiko ya Mwenyezi Mungu kwake yametimu kwamba kila nafsi itaonja umauti. Sisi kama taasisi ya msaada wa kisheria tutaendelea kumkumbuka katika fikra zake, hususani mapambano dhidi ya rushwa ambayo ilikuwa ni adui mkubwa sana katika taifa letu. Na hakika aliendelea kila mara, alikuwa akiboresha mbinu mbalimbali, mikakati mbadala kuhakikisha kwamba tunakemea rushwa vikali, na mtumishi yoyote awe na madaraka awe na nini, ni wajibu ashughulikiwe ikiwa anakwenda kinyume na sheria zetu na anakuwa anatumia madaraka yake vibaya katika kupoka haki za wengine ambao ni wanyonge. Mheshimiwa alihitaji tuondoe muhali, kwa sababu rushwa muhali ni rushwa mbaya sana duniani na hakika haitakiwi kufumbiwa macho, kwamba alihitaji kwamba tuchukue hatua ipasavyo, tusiangalie cheo chake, mwendo wake, yeye ni nani. Ikiwa tu anatumia rushwa yoyote, basi ni vyema kwamba atumchukulie hatua ipasavyo. Sisi kama taasisi tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais ambaye ametutangulia alikuwa na fikra pana sana katika kuijenga Tanzania, hususan katika uchumi wa kati, na aliendelea kutengeneza miradi mbalimbali ikiwemo kama bwawa la Mwalimu, Street Gauge na kujenga madaraja mbalimbali ili Tanzania iendelee kuwa ni kivutio, na amefanya mabadiliko mbalimbali, maboresho mbalimbali ya sheria zetu na kuongeza kasi ya uvutiwaji wa watalii katika taifa letu kwa kupitia mbuga zetu na vitu vyetu vya asilia. Hakika sisi taifa tumepoteza mtu muhimu, chuma kimelala.